Asilimia 49% watoto wanakaa chini. Bora ya sema sasa waweza sana. Tuna kampeni kubwa ndani ya mkoa wa Mwanza ya kuwaondoa watoto chini wakae kwenye madarasa na wakae na madawati ya kutosha. Kampeni hiyo kubwa ina thamani ya bilioni 238.08 za Kitanzania. Lakini kazi tuliyoifanya leo hii tayari ni ya fedha. Kwa hiyo tunaanza kupunguza hizo mabilioni kwa kutumia nguvu zetu wenyewe. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi, hapa tunajenga vyumba 52 hapa. Mtoto anapokaa chini hawezi kuandika. Sijajua hata kitabu anasomaje. Na ni elimu ya msingi, ndio mwanzo wa maisha yake, na ni watoto wetu. Kwa hiyo watoto hao niliowaona naona ni sawasawa na watoto wangu. Tunaelewana? Sawasawa na watoto wangu unayenisikiliza wote kwa pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, hapa nitatembelea shule 30. Naanza hii ya kwanza yenye shida, tunakuja ya pili mpaka 30. Hapa tumezindua kimkoa. Lazima tutumie nguvu zetu Mungu alizotupa. Maendeleo sio kila kitu ni fedha. Maendeleo yanaletwa na watu, watu wenye moyo. Unaweza ukawa una fedha, una moyo, una nia njema. Umekuja hapa kina mama, mmeacha waume zenu na watoto, umekuja kazini. Kazi mliyofanya ndio uzalendo huo. Vyumba vinakamilika ndio uzalendo. Wazee wamekuja hapa, wengine nikasema mbona hao wangepumzika, lakini wazee wamekuja, ni uzalendo huo, ili tupate mabadiliko. Hatuna mjomba nje ambaye utasema atatusaidia matatizo yetu yote. Tutapata kwa kiasi, kwa mujibu wa mambo yanavyoendelea, lakini changamoto nyingi zitakuwa bado ni za kwetu. Tutatue sisi wenyewe. Uwezo huo tunao na nguvu tunazo. Na maeneo haya nitakuwa nakuja bila taarifa kuanzia leo hii, bila taarifa. Watendaji, kazi ifanyike, sio watendaji mko hapa, tukiondoka na ninyi mnahama hapa. Kipindi hiki tayari mchanga unaletwa, gari lipo, mchanga ukaletwe, simenti inakuja, mawe yameingia, tofali pia zimeletwa, kazi na ianze. Na kuna ng'ombe wa kuanza leo kwa uzinduzi. Hiyo nyama ya ng'ombe ni ng'ombe mmoja, lakini mimi nitakuja, tutafungua hii shule vyumba vyote na ng'ombe wao wawili hapa, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa pamoja, nguvu zetu kwa pamoja, jambo hili ni jepesi mno, tutafanikiwa.
Niwaombe sana Wanamisungwi, hii changamoto ya upungufu wa vyumba vya madarasa kwa shule za msingi ni kubwa ndani ya wilaya yetu, na baada ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kufanya tathmini na wataalamu, imeonekana kwamba ndani ya mkoa mzima yanahitajika vyumba vya madarasa 11,000. Kwa hiyo ni kazi imeenda kuamshwa ndani ya mkoa mzima, na sisi tuna bahati kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuja kuanzia hapa Mbela. Mbela oye! Kwa hiyo kwa kuanzia tunakuja kuanza shule mpya hapa ambapo tutajenga madarasa 25, lakini pale kwenye shule mama kuna vyumba 10 vitajengwa pale. Ninafahamu tuna changamoto ya watoto kuvuka barabara kuja upande huu. Kwa hiyo tumewaagiza watu wa ardhi waende wakafanye tathmini katika lile eneo ambalo tumeshalitenga kuwa la shule, tufahamu gharama halisi ni kiasi gani, alafu tuone namna gani tunatafuta fedha tulipe hilo eneo ili tuanzishe pia na shule nyingine kule. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo ninaomba tuendelee na msimamo huu wa kujitolea, tuendelee kufanya kazi. Watoto ni wetu na kazi ni ya kwetu sisi kama wananchi, lakini pia kauli mbiu inasema uzalendo kwanza, kazi na maendeleo.
Binafsi kwa jitihada zako ambazo umekuwa ukizifanya za kuendeleza mkoa wetu wa Mwanza. Umekuwa mbunifu, umekuwa mchapakazi, umefanya kazi kubwa sana. Na mfano wa leo wana Misungwi wameona jinsi ambavyo umekuwa mbunifu katika ujenzi wa madarasa haya mapya katika shule yetu ya msingi ya shule ya Mbela. Tunakushukuru sana kwa niaba ya wananchi hawa wote kwa jinsi ambavyo umebuni na kuliona jambo hili na umuhimu wa kulifanyia kazi katika hali ya kupunguza upungufu wa madarasa katika shule yetu ya msingi. Ukweli ni kwamba hali ilikuwa ni mbaya sana. Tulikuomba ulichukulie katika jicho la tofauti, kwa sababu watoto Ni wengi kuliko uwezo wa shule yenyewe. Kazi ni kubwa, watoto wetu ni wengi na wanazidi kuongezeka. Uwezo wa shule ni kubeba wanafunzi kama 700 800, lakini idadi ya wanafunzi ilikuwa ni zaidi ya 2000 hadi tunapozungumza hivi. Kwa hiyo tulipokutana tulikuomba kwamba Mheshimiwa Rais, kwa sababu wewe una mabao makubwa pengine kuliko sisi, basi ulifanyie kazi, uone namna ambavyo unaweza ukalifanyia kazi ukaliona. Na kwa kweli tunakushukuru sana, umeliona na umelifanyia kazi, na sasa tunaona umekuja umezindua ujenzi wa madarasa haya. Madarasa haya itakuwa ni suluhisho la kutosha, suluhisho la kudumu. Hata idadi ya wanafunzi inapokuwa inaongezeka, basi tumeona mfano wa jinsi gani tunaweza kufanya ili kupunguza changamoto hii iliyokuwa kwenye shule hii.
Nikiwa kama mzazi na ni mwakilishi wa wanawake bungeni, uchungu uliniuma, nikatafakari kwamba je, kama ni mimi watoto wangu pia wakasome shule ya namna hii, darasa moja lina watoto 280, je, huu uelewa kweli utakuwa ni uelewa? Hata wewe mwalimu alikuwa na kazi ngumu ya kujitahidi kiasi gani atafanya mpaka kila mtoto akapate kuelewa yale masomo. Kwa kweli ilikuwa ni challenge kubwa, na mimi nikasema nisibaki nyuma, nije niungane na wananchi wa Misungwi, nije niungane na kakaangu Mnyeti, mbunge wa hapa na mkuu wa mkoa, na hii kampeni ni nzuri sana, uzalendo kwanza. Toa matofali 400, matofali 400 kwa ajili ya watoto wetu hapa, kwa ajili ya shule hii. Kwa kweli kwa mshikamano huu tutaweza kuyajenga madarasa na watoto wetu wataondokana kabisa na hili tatizo.